Ni Jumapili nyingine ambayo ni asubuhi ya Mei 5, 2024. Ni siku nyingine tena ama ni asubuhi nyingine tena ambayo tunalazimika kukutana wana michezo kwenda kuangalia kurasa za kimichezo zimeandika nini, lakini pia kujadili kama si kufanya uchambuzi juu ya mambo mbalimbali ambayo yametokea au yameandikwa katika kurasa za kimichezo. Ni katika magazeti yale ambayo yanaandika habari za michezo pekee, lakini pia katika magazeti ama kurasa za magazeti ambayo yanaandika habari mchanganyiko. Hapa ndipo ambapo tunaiangalia na kufafanua kama si kuchambua. Ni kurasa za mwisho, ikiwa ni Jumapili nyingine tena. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na jopo kubwa kama iwavyo kawaida. Juma Jabir yuko hapa, ndugu yangu kabisa, lakini niko na mwandamizi Charles Abel Kisu. Huyu ni ndugu yangu japokuwa sio mpwani, lakini yule ndugu yangu kwa sababu ya upwani. Huyu ndugu yangu wa pwani kabisa, Charles Abel.
Sasa mtu wa pwani wewe.
Mtu wa pwani. Ndugu yangu Wilbert Molandi, huyu ndugu wetu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ndugu wetu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Leo ambapo hauna bahati leo dada yako hayupo. Na kipindi pia hakina bahati leo. Kina mabeberu watupu. Kipindi hakina bahati kabisa. Michael Kashinde, karibu sana.
Mambo ni aje? Mungu mwema.
Yaani wewe udugu mpaka tutafute. Sio udugu mpaka tutafute. Bora Philip Nkini kidogo udugu wetu tunakwenda kuachania Segera. Anakunja huku mimi naenda hivi kidogo afadhali. Au sio Philip?
Hata kwa miguu unafika tu bado.
Pale kumeguka unafika kabisa kaka. Ukishuka Segera pale kwenda hivi. Maana pale kuna kilomita 47 mpaka Muheza, 42 mpaka Tanga.
Faster. Karibu tu.
Ndo kwa mguu hizo.
Tembea kaka. Matembea. Kwani kwa kipindi hicho magari mnatoka tembea kaka. Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante.
Hali ya hewa leo ina ujumbe gani? Ya tangu usiku kuamkia leo. Chazi wakati uko off mic hapa alikuwa analalamikia hali ya hewa.
Chazi alikuwa anamzungumzia Jabiri.
Kwamba ndo hali ya hewa imemnani?
Anasema hali ya hewa inamtesa zaidi Jabiri kwa sababu kuna vitu vimebadilika kwenye maisha yake ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo akawa anasema bana kimbunga Idai inaonekana kidogo yeye kwake kimekuja kwa njia nyingine tofauti. Lakini alimpa muongozo, kuna vitu vya kubadilisha.
Okay. Kwa hiyo aligundua tatizo na akampa suluhisho.
Akampa suluhisho. Kwa hiyo nafikiri kama atakuwa amechukua ushauri wake basi itamsaidia.
Amsaidie na Molandi bado amejikunyata.
Mimi niko poa. Mimi niko poa kabisa.
Alafu jirani yake yuko karibu kabisa hapa, amsaidie.
Molandi ndugu yako wa Dar es Salaam tunakuachia wewe, utamalizana naye mwenyewe.
Mimi niko poa kabisa ndugu yangu.
Bwana vipi? Tunaenda chuo cha ardhi hapo.
Wapi leo?
Kibuta.
Hapana, siendi ndugu yangu.
Kaja tunaenda kukibuta chuo cha ardhi hapo.
Hamna, unaona kimbia kimbia sana huonekani.
Chuo cha ardhi hapo nakwambia twende kwa Kibute leo.
Sasa mimi sina timu yangu mtaani sasa.
Basi. Yes. Jabiri vipi?
Safi.
Tuanzie wapi leo?
NBC nafikiri imefikia patamu sana. Akina Chazi wapo mzee. Mzee wa kichwa cha habari.
Mzee wa kichwa cha habari.
Na FA Cup, kombe la shirikisho la CRDB limefikia patamu sana. Kwa ujumla ligi imefika sehemu nzuri. Ukiangalia fixture na timetable inafurahisha. Kama jana timetable ilikuwa nzuri, unaangalia games, unaona mechi.
Jana mechi 3 sare 1.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona
Charles, matokeo ya jana kuna namna yoyote yameutekenya msimamo wa ligi?
Yeah, of course. Lakini ukinitajia mechi za jana napata hasira sana. Yes, of course.
Kilichokupa hasira ni kipi?
Mwamuzi wa mechi ya Dodoma na Singida
Singida.
Singida Fountain Gate.
Fountain Gate karibu sana mchezo jana. Unajua wakati mwingine nyeusi tuseme nyeusi na nyeupe tuseme nyeupe. Yaani amefanya makosa mawili ambayo yameathiri moja kwa moja matokeo ya mchezo. Katoa penalty ambayo haikustahili na amekataa goli ambalo lilistahili kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo
Yaani sijui kama alikuwa kwenye mchezo kwa kweli.
yani unajua Jabiri, kinachonisikitisha ni trend ya huyu mwamuzi. Yaani matukio yake, mechi zake nyingi sana zimegubikwa na matukio ya namna hiyo. Yaani sasa unajua sasa kuna wakati mwingine kauli ya kusema makosa ya kibinadamu inaanza kidogo kujifikiria. Kwa hiyo of course jana Dodoma wameumizwa na makosa ya mwamuzi. Lakini mechi zingine nadhani zilikuwa ziko nzuri, game ya JKT, KMC na Kagera wametupa mechi nzuri sana. Kwa hiyo msimamo ukiuangalia watu sasa akili sasa hivi ndio zinaanza kurudi kwamba sasa ligi inaelekea mwishoni sasa. Akili zinaanza kurudi sasa kwamba sasa jamani ligi ndio inaelekea mwishoni, tupo hapa tumezidiwa pointi hizi na tumezidi pointi, tuna pointi hizi. Na tuna mechi hizi zipo mbele yetu. Hapo sasa kwenye mechi zipo mbele yetu hapo ndo kuna kuwaga na pressure.
Sasa jana wakati ambao KMC wanatafuta goli la ushindi kwa nguvu, yani wameweka shinikizo kutafuta goli la ushindi, huku juu baadhi ya viongozi walikuwa wanawakumbusha wachezaji kwamba jamani, tukitoka hapa Kigoma, mjue Kigoma.
Wa Kagera
Yaani tufanyeni ushinde hiyo mechi tuokote tatu. Tunaenda Kigoma mjue.
KMC
Sasa kutoka hapo tunaenda na Mashujaa Kigoma. Kwa hiyo walikuwa wanawakumbusha wachezaji wao, jamani, hii mechi ni mechi yetu ya kushinda, tuko nyumbani, tukitoka hapa mjue tunaenda Kigoma.
Mwisho hii.
Kigoma mbali
Ambao Mashujaa wamebadilika sana sasa hivi. Yaani miongoni mwa timu ambazo hutakiwi kutamani kukutana nazo kwa sasa ni Mashujaa.
mno mno kabisa.
Na linaendelea kuwa funzo ambalo tunalizungumzaga na kina Nkini hapa, tunacheka sana kwamba timu zote zinazopanda daraja wasije kujua kwamba raundi ya pili kuna kitu atafanya. Kitu cha kufanya ni raundi ya kwanza, kwa sababu Mashujaa kama wangekuwa wanajua kwamba wanakuja kwenye ligi ambayo ni tafu na wangesajili wachezaji ambao wanaamini wanaweza kuwasaidia, wasingekuwa kwenye mtego ambao leo wanao.
Yes. Yeah.
Kwa sababu unachosema ni kweli Chaze. Sasa hivi ukiangalia Mashujaa unaona kabisa hii ni timu sasa kuliko ulivyokuwa ukiangalia raundi ya kwanza.
Yeah.
Sasa ile ndio message ambayo kwa timu zote zilizopanda, kina Ken Gold wamefanya sherehe, Pamba Jiji wamefanya sherehe, wamemweka sijui Harmonize kalala pale hadi usiku, sisi tunasema kulalilia, si watu wa pwani kulalilia.
Kulalilia.
Lakini wajue wakija kwenye ligi wakasema timu yetu ndio hii, wakawa wanajua watakutana nacho kitu ambacho hawataamini.
Ila wanasema washauri wamekuwa wengi sana wamepanda daraja.
Kwenye Pamba.
Ngasa aliandika kwenye Instagram, na mbona washauri wamekuwa wengi sana sasa hivi, kama mbona tuko chini ya kuwepo.
Ngasa aliandika.
Sasa tumepata washauri wengi kweli.
Sasa uje
Nafikiri ndo nyakati ambazo klabu nyingi zimekuwa zikikumbana nazo, especially kutoka Championship kuja Premier League. Zinapokuwa Championship ile ushirikishwaji wa watu wengi unakuwa si kwa ukubwa kiasi kama ambavyo timu inavyokuja Premier League, na ndio maana tumeona migogoro mingi huwa inatokea pale. Utakumbuka Stand United ni kwenye scenario kama hizi, lakini
Ushawahi kuuguza Mike?
kuuza
Kuuguza.
Kuuguza mgonjwa.
kuuguza
Ushawahi kuuguza?
Ya.
Ushawahi kuuguza? Alafu ikatokea isivyo bahati mgonjwa akafariki. Ushawahi kuuguza alafu ikatokea bahati hahujawahi kuuguza.
hapana.
Filipo, ushawahi kuuguza mgonjwa alafu ikatokea isivyo bahati mgonjwa akafariki?
Yeah.
Wale watu ambao wanakuja kumwangalia mgonjwa hospitali na wanakuja kuzika wengi wapi?
Nakuja kuzika.
Wewe unakuja kuzika.
Kwa hiyo usilazimishe kwamba unakuja kumwangalia mgonjwa akiwa anaumwa ndio eti idadi ile ile kwamba kwa udogo ule ndio waje kuzika, sio kweli.
Sasa kwa mlengo huo,
Yaani kuna mazingira yatafika lazima tu kwamba kuna idadi itakuwa kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Ngoda.
yes, kwa mlengo huo tunapaswa kubadilika sasa. Kama scenario ndio hiyo ambayo kimsingi haina tija, sio? Pengine mngekuja wengi kumuona, pengine
Asingepona.
kwa nini?
Kama Mungu kamtaka kamtaka tu.
Kwa nini asingeweza kupona? Pengine angeweza kupona, na hiyo imekuwa ikitokea mara nyingi.
Mungu akimtaka amemtaka tu.
Kwa mfano angalia michango ambayo inatolewa wakati mtu amefariki na michango ambayo inatolewa wakati mtu anaugua, kwamba jamani changieni wana anaenda kutibiwa, ni tofauti.
Daktari sio mshona sanda. Yaani mshona sanda na daktari ndio watu tofauti. Kuna watu ambao inawezekana wanaishauri Pamba saizi ushauri wao usingefaa kwenye championship, hata aina ya wachezaji brother, hata aina ya coaches. Kuna coaches ambao wao yani wao purely kabisa yani ni kwa ajili ya promotion. Yani wao kupandisha timu kwao yani ni jambo wanajua kweli kweli kucheza kule championship. Na kuna wachezaji ambao ukiwaambia waende wakakae wakaumane kule kwenye championship wanakupandishia timu. Mchezaji huyo huyo aje acheze kwenye NBC Premier League brother, unamkataa unasema kama sio huyu ambaye alikuja kunipambania mimi point 40 nikaenda nikapanda ligi kuu. Kwa hiyo kuna levels zinafika.
Na Nkini na Chazi
Level hii hapa ina watu hawa hapa, na ikifika kwenye level fulani hakika tu usitaki kwa sababu eti Chazi huku hakuja kwenye championship basi eti kwenye ligi kuu. Huyu Chazi ana expert yake kwenye ligi kuu. Ukimwambia namna ya kucheza ligi kuu anaweza, kwa sababu ndio sehemu ambayo ana uzoefu nayo, anajua. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo tusilazimishe. Of course kuna namna ambayo yani inabidi lazima wao kama Pamba Kwamba sisi tulikuwa tuko huko chini, tuko wenyewe sawa. Ni kipindi ambacho kweli mtakuwa mpambane kweli wenyewe. Mmefika huku kushauri watu watakuja tu kuwashauri. Nyinyi ni hiari yenu kuchukua huo ushauri au kutouchukua, lakini msije mkakaa mkaeka taji kwamba mbona sasa hivi aya
Mkini na Molandi na Chazi.
Unajua Ngoda,
Hiyo ulosema wana ushahidi, wanaweza kukutajia wachezaji wazuri wa kucheza championship kwa bao wanakupandisha ligi.
kabisa iko wazi. Na tunawajua Chazi bwana, tunawajua.
Championship mbali sana. Ndondo Cup, mchukue mchezaji wa ligi kuu.
Sasa
Kamge katika ndondo pale. Unamkataa achezi.
ai
Lakini kuna watu ambao ndondo wenyewe ndo kazi yao. Yaani ndo kazi yao, yani typical uambii kitu.
Na kuna wachezaji ukimkuta ndondo unasema huyu anachezaje huku?
Wachezaji huku.
Na wameenda ligi kuu, yani unaona kabisa mtu anatetemeka, yani miguu, yani kuingiza hata yani kucheza mazoezini tu mtu anatetemeka.
Hawezi. Hawezi.
acha bwana. Kuna kipindi ifike kwamba bwana watafuta kuni watafute kuni, wapishi waje wapike. Yaani bwana umeona kaa jikoni tu unakuja kupika. Mimi ndo aliko kitengo changu hiki hapa. Niweke kiive tule.
Mfano mzuri tusubirie tu mfano mzuri sawa.
Sasa kwa
Huyu bwana Makato kapandisha ligi kuu, tusubirie.
Yaani ukimsikia sasa Mbwana Makata unamsemea, yeye ni bingwa wa kuzipandisha timu.
Muone sasa?
Ndio nimesema.
Yaani Mbwana Makata mpaka sasa hivi timu kwenye ligi kuu nafikiri hata Dodoma.
Chazi hataki lawama.
Hata Dodoma alikuja
Chazi ya kilama.
Hataki lawama.
kuipandisha. Amepandisha timu nafikiri ni 4 au 5. Yaani anazipandisha tu, akishafika juu anarudi zake chini. Ilitokea scenario ya Minziro hapa naye. Timu 3 sijui 4
Minziro.
Geita.
nazo alizipandisha. Lakini huku juu anaweza akafika akahaso sana jinsi ya kuna, lakini mrudishe kule sasa.
Nyingi sana.
Kule chini ukaona kinachotokea.
Specialist yule. Specialist wa promotion.
Shida inayokuja ni hicho ambacho nakisemea kwamba unaona kama waliopanda sasa hivi Ken Gold, Pamba, ile miluzi inakuwa mingi. Sasa na wenyewe kama hawana watu ambao wana uzoefu wa huko kwenye ligi kuu, ndio wanapofika pale mechi 15 za mzunguko wa kwanza umeshinda moja. Unakuja kuomba Mungu mechi za mzunguko wa pili. Sasa ndio mnaanza kujiweka sawa sasa. Pale unakuta kuna watu wanataka ubingwa, kuna watu wanaepuka kushuka. Shughuli inakuwa pevu kwako.
Shuka inakuwa fupi pale.
Kila mechi yako ni finali.
Ndio maana ukiwatazama, watazame Mtibwa.
Unajua muda kuna muda unajua shuka linakuwa fupi.
Waangalie Mtibwa. Mtibwa
Yaani ukivuta kujipeleka kichwa hivi miguu iko wazi.
Alafu baridi, alafu kuna mbu.
ni kama sasa hivi tunavyozungumzia Mashujaa. Hakuna mtu ambaye anafikiria sasa hivi ataenda kwa Mashujaa achukue point. Yaani kila mtu anaenda kwa tahadhari kubwa sana.
Yes, ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli.
Ameshajifunza. Kwa bwana mzunguko wa kwanza haukuwa sahihi sana. Mtibwa ilikuwa Mtibwa mechi zake za kwanza zile 15 za kwanza. Anashinda mechi zake 10, anajiwekea zake uhakika bwana nina pointi zangu 34.
Kwa sababu sasa hivi mtu mwenye point 34 sasa hivi. Yaani anafanya hivi yani, anapiga magoti.
Kwanza yupo.
Nilikuwa naangalia msimamo.
Ndio nasema
Yani ukiondoa Simba, Yanga na Azam, nani ana 34?
si ndio tunasema kwamba kama kuna
Ana 34, ana 34 nafikiri Coast
Kosa 33.
na jana nani? KMC kafikisha 33 jana.
kama kuna Mkini ndio nasema kama kuna timu ingeshinda mechi 10 kwenye 15, maana yake point 30.
10. Unakuja kuomba Mungu pointi 5 6 mzunguko wa pili.
Second round kutafuta point 5 huwezi kukosa. Unaona?
Mfano ukitazama, mimi nilikuwa naangalia msimamo toka kuanzia kwenye pointi 23. Unaikosa pointi 26 tu kwenye msimamo. Yaani unaikuta 23 23, 24, 25, 26 haipo. Unaenda 27, 28, 29 na fizi zimerudia mara mbili. Alafu unakuja kuzikuta hizo 30, 33 ziko mara mbili. Alafu unakuja kuwakuta majiant ambao wenyewe wana uhakika wa kubaki. Kwa sababu pale ukija ukiziangalia hizo zenye 33 33, hizi unaweza ukazipa nafasi kubwa ya kubaki. Lakini nazo bado haziko safe kwa 100%. Yaani 95% unaweza kusema bwana hao wanabaki. Lakini wale watatu wa juu, Simba, Azam, Yanga, hao unajua hao uhakika wao wa kubaki kwenye ligi wanao. Sasa kwenye jinsi zile pointi zilivyojipanga, kuna hatari ya kwamba timu inaweza ikashinda mechi ikachukua, kama timu ina pointi 26 ikachukua pointi 3 inafika 29, inaweza ikashusha timu 5 chini.
Moja.
Na hiyo kwa misimu takriban mitatu ama minne iliyopita, ukiangalia timu ambazo zimeshuka daraja zilikuwa chini ya 30, 28, 29 kushuka chini kwa maana ya alama msimu huu lakini
Mtibwa ana pointi 17. Ndio. Kabakisha mechi ngapi?
nazungumzia kwenye misimu
Mechi tano. Mechi tano.
Kabakisha mechi 5. Kwa hiyo maana yake anachosema ndio hiki kiko hivyo.
kwenye misimu takriban minne timu
Kwa hiyo akishinda 32.
Na katika hizo mechi tano, kesho ana Azam.
No. Michael ondoa misimu minne kwa sababu Mbao alishuka na 30 na kitu.
mitatu
Sasa na kitu sasa na kitu.
Mbao alishuka na 30 na kitu na akacheza, alitolewa
minne hapo, mitatu basi ndio
Mbao
kwenye taifa.
hiyo mitatu.
alikuwa 34 kama sikosea.
Kwenye hiyo misimu mitatu ya hivi karibuni timu nyingi zinashuka kwenye 28, 28, 29. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano JKT baada ya kushinda katoka kasogea juu kabisa, ana alama 29 sasa hivi, ambayo kimsingi inamweka kwenye sio eneo salama, lakini ahueni kulingana na namna ambavyo hali ilivyokuwa mwanzo. Lakini ukiangalia kwa mfano timu kama Geita, ndio nasema kwamba walikuwa na msimu bora, lakini kuna vitu Havijawa sawa msimu huu. Unashangaa kuwaona pale kutokana na rekodi ambayo walikuwa wamekifanya, sio? Waliwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Means tuko naamini watakuwa wamejifunza zaidi namna gani ya kuishi kwenye ligi, sio? Lakini bahati mbaya msimu huu hali imezidi kuwa mbaya zaidi, na wao pia wapo kwenye hiyo nafasi ya kuweza kushuka daraja kama karata zao hawatazicheza vizuri, kwa sababu kwa timu za chini yake yeye ndo amecheza michezo mingi, kama sijakosea, kacheza michezo mingi kuliko timu za chini yake. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kama hizo michezo michache ambayo amesaliwa nao hatoshinda, kuna possibility kubwa yeye pia kuungana na
Kuungana na Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sukari.
Sasa Mtibwa Sukari ana mechi tatu, katika mechi tatu hizo moja na Azam, moja na Simba, na Yanga.
alafu
Ya Simba ameshamaliza.
Na Yanga.
Ya Simba kapoteza.
ana mechi na Azam na mechi na Yanga pale Manungu.
Leo hii. Yaani kesho. Mtibwa
Kesho
Yani kwenye miongoni mwa mechi zake
ana mechi na Azam.
Mtibwa ni kesho.
ambazo yuko nazo
Ana mechi na Azam kesho.
Yanga ni leo.
ndio
Na ukiangalia mimi nilikuwa naangalia wachezaji wale wa Mtibwa kwenye mechi na JKT.
washakubali.
Tayari biashara imeisha.
Sio
Yaani wanavyoingia kwanza asilimia kubwa ya wachezaji wanaangalia chini.
mechi
Yaani huku hawaangalii, na mechi ikiisha wanakaa tu chini hivi. Yaani biashara yao imeisha kabisa, kwamba wanaona kuna ugumu,
Kuna
Mimi ninachofurahia, niwe mkweli, ninachofurahia, sijui nyinyi kwa waandishi wa habari, ninachofurahia mwaka hadi mwaka na nakitamani kiwe kikubwa zaidi kuliko sasa.
mlima ni mzito.
Ninachofurahia kuwa ligi inazidi kuwa ngumu kila mwaka, msimu ukija ligi inazidi kuwa ngumu, na tukipata watu serious zaidi kwenye kuwekeza zaidi kwenye timu, tunaweza kuwa na ligi ambayo ikawa inatustaajabisha zaidi mwaka hadi mwaka. Yaani hivi Azam ilivyoweka pesa, NBC ilivyoweka pesa, wadhamini wakajitokeza wengi kwenye vilabu, wakapatikana watu wanaoweza kusimamia nchini, ligi inaweza kuwa ngumu zaidi kuliko tunavyofikiria.
Jabiri,
Hilo lako naliongezea kitu kimoja. Kuna kitu nimekiona msimu huu, labda mtanisaidia. Mechi za championship za misimu ya nyuma, misimu mitatu au minne nyuma, za mwisho zilikuwa zina malalamiko makubwa sana. Yaani malalamiko yale ya wazi ambayo ukiangalia unasema hili nalo limetokea. Lakini kwenye msimu huu sijui, labda mimi nakosea. Nimeona kama vile mechi nyingi, yani zilikuwa zina makosa yale, sijui, unaona kabisa kama bwana labda huyu yani mwamuzi hapa amefanya makusudi hapa, sijui amefanya nini, lakini ni yale makosa madogo madogo tofauti na misimu mitatu minne ya nyuma. Kwa hiyo inaonekana huku napo zikija timu ambazo ni strong kutoka huku chini, yani zile ambazo ni halali kweli kwa zinastahili kupanda, zitakuja kuongeza kitu kwenye hicho unachokisema
Yes.
mimi
ya kwamba huku juu ligi itakuja kuwa strong sana.
Cha.
hapo kwenye hiyo hoja ya Jabiri kuhusu ligi, Yanga si ndio anaongoza msimamo wa ligi, anafuatia Azam, anafuatia Simba. Angalia gap kati ya Yanga na Azam, angalia gap kati ya Azam na Simba, kisha angalia gap kati ya hao watatu na Coastal Union. Yaani ukiangalia tofauti ni pointi ngapi? Yaani kati ya mtu watatu.
Coastal na I mean KMC ambayo ni nafasi ya tatu hivi sasa. Kwa sababu amemzidi Coastal
Yaani mimi unajua niko namuangalia Coastal kwa sababu amekaa muda mrefu sana pale, yani
kwa magoli
KMC kwa 3 ya 4.
kwenye nafasi ile ya 4.
Ya, kwa matokeo ya jana atakuwa watatu.
point 18, point 18 kutoka pale alipo
kwa matokeo ya jana.
Simba.
Simba mpaka alipo Coastal point 18. Point 17 mpaka alipo KMC.
Michezo 6.
Angalia gap kati ya mtu wa 4. Sasa hiyo yani maana yake gap kati ya Coastal Union pamoja, yani Coastal Union na KMC na mtu ambaye yuko nafasi ya
Nafasi ya 13 point 24 kwa 32.8.
13.8. Unajua kwa nini? Yaani nilipokuja naongezea kwenye hoja ya Jabiri. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda, yani ligi yetu, mimi kitu ambacho nakiinvestigate, yani nakitathmini, ujanja ujanja unaondoka. Yaani hakunaga ile sijui mimi nasajili sijui, yani kwamba bwana mimi nasajili nibaki tu ligi kuu.
Kuna
Yaani kama usajili vizuri automatically utaomba Mungu tu. Yaani sio kama zamani. Unajua zamani kulikuwa na notion kwamba timu anasema mimi bwana nikisajili kuna nikipata wachezaji wangu mimi natafuta wachezaji wa kunibakisha tu.
kile namsikia Charles.
Yaani unakuta quality ya wachezaji ni ya kawaida, lakini unasema wachezaji wangu hawa mimi
Wakina Afrika Lion ndio wanazungumzia Charles.
hao ni wachezaji wangu wa kunibakisha kwenye ligi. Kama umeona, angalia kwa mfano transfer ambayo Yanga wameifanya ina reflect kile ambacho wanakipata kwenye ligi. Yaani thamani waliopandisha kwenye kikosi chao ina reflect kabisa na kile ambacho wanakipata kwenye ligi. Azam FC nyongeza walioifanya kwenye kikosi chao ina reflect kabisa na kile ambacho wanakipata kwenye ligi.
Yes. Kuboresha benchi la ufundi.
Umeona?
Excellent.
Huyu watatu huyu kila ambacho anakipata, kama umekiangalia alichokifanya msimu uliopita na msimu huu amedondoka.
Tofauti.
Maana yake kabisa kwamba kikosi, yani failure kwenye usajili, kwenye kuboresha kikosi chake imekuja kumuaffect kwenye ligi moja kwa moja, inaonekana wazi.
Tena vibaya.
Unakuja kwa Coastal Union.
Ndio mfano sahihi kabisa Charles.
Coastal Union msimu uliopita hadi anamaliza ligi amefungwa magoli 35. Ana katika magoli 35, magoli karibia 10 ni makosa ya golikipa ambaye leo hii huyo golikipa Mtibwa amemvunjia mkataba. Yaani ligi haijaisha, Mtibwa ambaye bwana wewe nenda.
Justin
Unatufungisha. Sijui unanielewa? Coast wameleta class. Kipa ambaye kadaka national team DR Congo, kipa ambaye pamoja na kwamba umri umeenda, experience alionayo. Angalia mabadiliko ambayo Coast wanayo kwenye safu yao ya ulinzi leo hii. Coast inashika nafasi ya tatu kwa timu ambazo hazijaruhusu mabao mengi msimu huu. Kipa wake mpaka sasa hivi anashindania clean sheet na golikipa anayeongoza, yani kwa idadi ya clean sheet. Na huyo kipa ni kwamba kuna mechi tu ya kucheza, inawezekana Ray Matampi sasa hivi angekuwa yuko juu ya Diarra wangekuwa wako sawa.
Yeah.
Angalia ongezeko la yule Mulumba, Felix Mulumba yule beki.
Feli Mulumba. Sentafu pale, yes.
Sio unanielewa? Angalia addition ya Semfuko kwenye kiungo. Akina Kikoti. Yani hakuna ujanja ujanja, lakini na wale wote sasa angalia sasa. Wale wote ambao wanasema tumsajili fulani kwa ajili ya kutubakiza tu kwenye ligi. Angalia performance zao.
Kilichowakuta.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna ujanja, yani ligi kadri inavyozidi kwenda, hela unaopata udhamini ukitumia vizuri unaonekana kabisa unachokipata, na ukisema ulete ujanja ujanja wako hicho hicho pia utakipata kutokana na
Nikuongezee Charles. Utakiwa.
Lakini kwa kuongezea hapo,
ujanja ujanja wako.
Charles, ngoja nimuongezee Charles hapo hapo.
kusajili vizuri ni jambo moja.
Ngoja nimuongezee Charles hapo hapo.
Kuna na
Anachosema Charles unaweza kuiona hivyo hivyo kwa mfano hai huo kwamba msimu uliopita Coast ilikuwa si mechi za mwisho ndo zimeamua kwamba wasicheze playoff au si ndio?
Yeah.
Ilikuwa hivyo. Yes. Leo the same KMC. The same KMC.
Yaani na msimu huu ambao timu iliomba Mungu mechi za mwisho, msimu wa nyuma yake acheza playoff kabisa. Na Pamba.
Kuna jambo ambalo nafikiri linaendana hichi ambacho akizungumza Charles. Ukiacha ubora wa usajili ambao timu zinafanya, ukiangalia kwa mfano Tabora United, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja kuna quality wanayo.
Wangapi?
Subiri niendelee. Lakini shida ambayo mimi naiona, kuna ile pia stability ya timu hamna. Shida stability imekosekana kwa sababu kumekuwa timu wakati zinapanda na zinapopanda mwanzoni mwa msimu zinatumia energy kubwa kwenda kuleta wachezaji ambazo haziwezi kuwamudu. Mwisho wa siku wachezaji wakija kuanza kuondoka ndo kama hivi, leo kafungiwa, kesho kafungiwa, kesho kafungiwa. Kwa utulivu kwenye timu nao inakuwa ni changamoto. Kwa mfano juzi wakati wanacheza na Yanga kama sikosei, juzi kati hapo walikuwa wamefungiwa tena. Yaani wao kila mwezi, manake kila mwezi wanafungiwa. Utulivu kwenye timu nao unakosekana.
Sasa
Uona unazunguka, sio utulivu, huo ni ujanja
Fukuza fukuza makocha nayo imekuwa kubwa.
unazunguka. Sasa
ujanja.
Si
mwisho wa siku
Yaani
ndio hivyo manake
yani
unarudi mule mule kwenye ujanja ujanja.
sasa waache sasa hivyo vitu.
anachokisema Chazi Abeli ni ujanja ujanja, ndio sehemu ambacho wewe unatofautiana. Kwa sababu gani? Sawa, kama usajili unafanya vizuri, sawa, usajili unafanya vizuri, hakuna tatizo lote. Kwanza quality player unapata ambao wako vizuri, sawa. Wachezaji hawana matatizo, sio kwamba masuala ya mshahara unalipa vizuri wachezaji, sio na nini unalipa nini, signing fee unalipa vizuri. Sidhani kama yao yote yangetokea yote mwisho wa siku. Kwa maana yale kuja mwisho kwenye nini? Kwenye chazi, ujanja ujanja usiwepo katika usajili. Kwa hiyo ujanja usipokuwa katika usajili tu, kila kitu kinaenda sawa. Yaani na uditaji mfano mzuri kama mfano mzuri Yanga, sawa. Angalia Yanga jinsi kwamba walivyokuwa na sajili. Na usajili wao hawasajili kutokana na miemko ya mashabiki ama nini. Wanaangalia tatizo ni nini. Kama labda tatizo kama ni kiungo, wanaongeza kiungo. Kwa msajili dirisha kubwa, wamesajili wachezaji wangapi? Wamsajili ya Okwasi kama sikosei Max Nzengeli na Pacome Zouzoua kama nakumbuka vizuri. Hawazidi watatu sikosei, watatu au wanne. Hawazidi.
Wachezaji wa ndani hakusajiliwa hata mmoja sio?
Na Mkude.
Hata moja kusajiliwa, anataka kusema hata mweneo Mkude alisajiliwa.
Mkude
Mkude.
Mkude peke yake ambaye alisajiliwa ndani.
Gift Fred.
Na Egypt msimu uliopita sasa pamoja na Kibabage. Lakini sasa angalia wamekaa kwamba hapa bwana Lomalisa ama either kuna tatizo labda ana injury nyingi, kwa tumuongeze mmoja mzao, kaongeza Kibabage. Angalia kwenye kiungo sema bwana okay, ameondoka nani? Ameondoka nani? Ameondoka Bangala. Tuongeze mzao pale nani? Akamuongeza pale Mkude. Nafasi kulingana na nafasi. Sasa mwisho siku ligi inaanza ama kabla ligi inaanza unajiandaa na pre-season, unasajili wachezaji karibia 13, 14. Sasa unatengeneza timu babu blaza. Hamna. Kwa hiyo mwisho siku unakuwa nini? Ujanja ujanja, sajili timu kulingana na upungufu wa timu.
Na mahitaji ya timu na vile vile kocha anataka nini na nini.
Mahitaji.
Sasa nyinyi mnasajili kutokana na mmko tu bwana, hapana. Sisi bwana tuna la kiungo bwana. Yule mshikaji ngoja nimpigie simu mshikaji wangu bwana nani? Ah, fulani nimpige simu mchezaji, unampigia simu mchezaji bwana, njoo bwana, njoo tukusajili bwana hivi na hivi na hivi. Anakuja anasajili, mwisho wa siku ligi inaanza. Wewe pale mfano mzuri sawa.
10%.
So usiongee vibaya, unaongea kwa maana nzuri tu. Angalia pale kama Simba wachezaji ambao wamewasajili msimu huu dirisha dogo. Ni nani ambaye ameingia kwenye first 11 moja kwa moja? Mtoe Babaka Sal, nafikiri Babaka Sal peke yake amekaa kwenye first 11. Lakini aza zote hakuna anaingia kwenye first 11. Wanaingia wanatoka, kocha anajaribisha, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Oh, wazao pamoja na wakigeni wote wanaingia wanatoka, lakini wameingia moja kwa moja kwenye first 11 ni wale wametoka tokea mzunguko wa kwanza. Ndio ambao wanaenda kucheza kama kawaida. Lakini sasa hiyo inakuwa ni tatizo katika timu. Fanya usajili kulingana na mahitaji ya timu.
Yaani asilimia kubwa wanaanza kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wa misimu miwili mitatu iliyopita, ukimtoa mlinda mlango Ayub Lakred, lakini wengine hao asilimia kubwa ni misimu mitatu iliyopita hivyo.
Ni wale wale. Yeah. Wote. Ile ile. Kwa sababu mwisho wa siku hamna mahitaji za usajili sasa.
Yeah.
Mimi nafikiri kinachofanyika ni yani kwenye usajili. Usajili ni kama vile taaluma, kama taaluma nyingine.
Yeah, of course.
Na kosa kubwa ambalo mimi nimeliona kwenye timu nyingi. Timu nyingi zinasajili kabla hazijawa na kocha. Yaani timu nyingi za kwetu hizi zikianza msimu, yani unakuta timu imeshasajili wachezaji 8 afu ndio inakuja kutafuta kocha. Kwa hiyo unamwambia bwana tumia hawa. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Sasa alafu kingine kinachotokea ni kwamba aina ya makocha ambao tunao, sawa? Sisi yani timu zetu hazijatengeneza utamaduni ya kwamba sisi tunacheza hivi.
Falsafa.
Yaani falsafa ya timu haijajulikana. Mfano leo Simba anakuwa na Robertinho, sawa? Simba baada ya mechi 6 anamuondoa Robertinho. Ni mfano natoa. Unaenda unamleta Benchika, si ndio?
Sio mfano ngine, ni uhalisia moja kwa moja.
Umeelewa? Ushamleta Benchika. Kama Robertinho style yake ya kucheza ilikuwa tofauti na Benchika. Ina maana baadhi ya wachezaji ambao uliwasajili ambao ulikuwa unawaona bora kwa Robertinho, kwa huyu kwa hawezi kufiti.
Hawafiti. Hawezi kufiti. Yeah.
Yaani kwenye mfumo wa timu ndio hivyo, wachache wataingia kwa sababu wana uwezo wa kubadilika kulingana na jinsi mwalimu anavyotaka. Lakini angalia hata hizo timu ambazo tunazisemea zinazopanda. Ni timu ngapi ambazo zimepanda ambazo hazijaondoa makocha wake? Yeye unakuta tunaona JKT wamebaki na kocha. Sawa. Yule nani Malale bado si bado yupo?
Yeah.
Malale bado yupo. Lakini ukija ukiziangalia nyingine timu nyingi zinazo struggle ni zile timu ambazo zimeshabadilisha makocha mara mbili au mara tatu.
Mashujaa.
Lakini kitu kingine kinachokuja kutokea hapo ni miluzi inakuwa mingi. Yaani aliozungumzia kuhusiana na miluzi mingi wala hata hajakosea. Tunapopanda sisi tunaamini ya kwamba Jabiri ana uwezo wa kutushauri. Jabiri anatushauri kweli bwana, hapa striker ni fulani. Tunaamini ya kwamba Ngoda ana uwezo wa kutushauri. Anatushauri bwana, hapa msajilini kiungo fulani. Ushanielewa vizuri? Lakini wakati sisi tunashauriwa na hawa watu, sisi kocha hatuna. Hatuna imani na huyu kocha tuliye naye sasa, kama tunaenda naye au hatuendi naye. Mimi nafikiri jambo zuri ni kutengeneza misingi kwanza. Kama bwana mwalimu tuliye naye, aina ya wachezaji anaowataka ndio hawa ambao tunaondoka nao, tunaenda nao kwa ajili ya msimu ujao. Huyu ana uwezo wa kusaidia zaidi kuliko kuanza kumsikiliza Nkini, kumsikiliza sijui nani anayekuambia msajili mchezaji fulani.
Yani kama
Jana mimi hata si mnafiki. Jana kuna mtu alikuwa anaongea naye baada ya kipindi. Akaniambia Azam wana bonge moja la timu. Hapa hapa ndani hapa.
yeah.
Akaniambia wana bonge moja la timu, lakini naona Azam wanasajili. Yaani huyo mtu anapata shaka kuona Azam wanasajili. Yuko sahihi. Sababu ananiambia nahisi yani wasije wakaiharibu ile timu. Yaani anaona kama vile Azam wanapozidi kusajili wana uwezo wakaharibu ile timu ambao wanayo, ambayo yeye anaona ya kwamba msimu ujao kwa Azam jinsi ilivyo ina uwezo wa compete hata kwenye michuano ya kimataifa kwa timu hii ambayo inacheza sasa hivi. Kwa sasa anaona wakisajili wachezaji wengi watakuja kumchanganya mwalimu, ana uwezo baadaye ile timu ikavurugika wakaanza kutengeneza timu tena upya. Ni kitu cha msingi kabisa ukiangalia.
Miongoni mwa mechi ambazo leo huenda zikaweka kitu katika mbio za ubingwa ni mechi ya Mashujaa na Young Africans.
Yaani
Mechi ambayo inachezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Ugumu wa mechi hii unatokea wapi? Kwa Mashujaa kucheza nyumbani au kwa fomu waliokuwa nao Mashujaa kama alichozungumza Jabiri kwamba Mashujaa imebadilika?
Ni kweli Mashujaa imebadilika. Maingizo ya baadhi ya wachezaji kina Leliant Lusajo, kina Balama Mapinduzi, kuna namna kikosi kimekuwa na uchezaji mzuri. Yaani kuna wale wachezaji ambao unaona mpira unatembea kweli, wanashambulia kwa kasi pale ambapo wanapata nafasi wanashambulia kweli. Kwenye kulinda wana hiyo energy, wanajitoa kweli kwenye kulinda. Kwa hiyo kwa Mashujaa ni ile current form ambao wamekuwa nayo kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni, lakini kwa Yanga Ni ile performance yao ambao wamekuwa nao kwenye msimu mzima. Kwa hiyo hii peke yake ndio inafanya mchezo kuwa mgumu, kwa sababu Yanga inafahamika ni timu bora kiuchezaji, ni timu bora ambayo inafunga sana mabao kutoka kwenye kila kona, eneo la kiungo. Washambuliaji sasa hivi tunaona pia mchezaji kama Geda amekuwa akifunga pia mara kwa mara. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni Yanga ambao bado inaendelea kuimarika. Eneo ambalo walikuwa na changamoto la mtu wa mwisho pale mshambuliaji walikuwa wafungi sana, sasa hivi unaona Gede kama tatizo anaanza kulisolve. Kwa hiyo timu inaimarika kwa namna hiyo. Mashujaa nao kuna namna ambavyo timu imekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa sababu hizo mbili unakutanisha timu ambao kwanza malengo ni mawili tofauti. Hawa lengo lao ni kusalia ligi kuu. Kwa hiyo pointi za Yanga ni muhimu zaidi kwao ili kuweza kujiweka kwenye eneo salama zaidi, yaani kuendelea kuwakimbia wenzao.
Yaani ligi ilipofikia.
Wakati huo huo Yanga
Kweli, yani inatokea yani hapa sasa hivi Mashujaa yuko nafasi ya 14. Nafasi ya 14. Lakini ikitokea akapata pointi 3, afikisha alama 26, anakuwa nafasi ya 12.
umeona.
Anaondoka.
Ambazo point 26 kazisema nani Mkini hazipo kwenye msimamo mpaka leo tunavyozungumza.
Hazipo hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano Mashujaa wakakupa leo pointi ambazo bora kwenye sababu pale hazipo kabisa.
Sasa mimi nilichokuwa nacheka, na bahati nzuri aloandika hii makala yupo hapa hapa. Nilikuwa nasoma hii makala, kaandika Chazi Abeli. Chazi kaleta uni kidogo, sijui kaleta uni au nataka kuambia wale viongozi kwamba hiki ndio ambacho mnakitarajia. Kaweka, yani nafikiri kaenda kacheza katos tunasema ile kwenye probability kwamba anahisi hizi timu 4 hapa kuna mbili zitaondoka au na moja inaweza kucheza playoff. Kamweka Mtibwa, kamweka Tabora, kamweka Mashujaa, kamweka na Geita Gold. Yaani kaenda kaangalia kaona hawa.
Kuna hapa kuna wawili watashuka, mmoja atacheza playoff.
Kwa hiyo kawaweka na mechi zao. Sasa kiukweli ukiangalia nafikiri alichosema sijui Maiko au Mkini, Geita ana hali ngumu sana.
Alafu hiyo Geita msimu uliopita nafikiri alikuja kufungwa mechi za mwishoni mwishoni kwenye uwanja wake wa Nyankumbu, alikuwa hajafungwa.
Anali ngoma alafu
Akufungwa mechi nyingi sana pale nyumbani.
Alikuja kufungwa na Mbeya City, akafungwa na Tanzania Prison.
Tanzania Prison walifunga pale.
Yaani ni timu za Mbeya ambazo zilimfunga mara mbili mfululizo, lakini timu nyingi zilikuwa zijapata matokeo. Sasa angalia msimu huu, kila mtu anaenda kuchukua pale point.
Sasa unajua kwanza Geita alivyoweka Chazi hapa. Geita ana mechi mbili tu nyumbani tunavyozungumza yani.
Ya kacheza mechi nyingi sana nyumbani.
Yaani ana mechi mbili tu nyumbani. Mechi hizo ya mwisho na Azam na Coastal. Lakini zilizobakia, yaani ukiachana na ile na jana alivyocheza na JKT away, anatoka hapa Dar es Salaam anakwenda Lindi na Namungo.
Anakucheza na Mungu.
Akitoka na Namungo ndio anakwenda tena nyumbani kucheza hiyo na Coast. Alafu anarudi Dar es Salaam anacheza na Simba. Alafu anaenda tena Mwanza anacheza na Singida Fountain Gate, ndio anaenda kumaliza na Azam. Kwa hiyo unaweza kuona
Na ratiba ya
na ana pointi ngapi hapo Geita?
Geita na pointi 24.
Na maana akitoka Mtibwa anayefuata Geita, sio?
Kwa hiyo Moses.
No, akitoka Mtibwa anafuata Tabora.
Tabora
Tabora point 23, si ndio?
Afu ndo Geita.
Kwa hiyo manake Geita,
Kwa hiyo gap kubwa hapo ukiangalia gap kubwa lipo kutoka kwa Mtibwa kuja kwenye point 23.
Kuna
yani kwa sasa hivi ukiangalia hii ratiba alivyoweka Chazi, yani Geita ili abaki yani ya uwepo anahitaji kama pointi 9 hapa kwenye pointi alizokuwa nazo apate 9.
ambazo mechi zake za nyumbani mbili lazima ashinde. Ili sasa akatafuta hizo nyingine huko huko aendako.
hiyo ya Singida Fountain Gate yani haipo, haina uaway sana. Yani haipo kwenye kiaway game sana yani.
Kwa sababu jirani tu.
Ambayo itachezewa CCM Kirumba Mwanza pale.
Haipo kwenye, yani haipo kiaway sana yani. Hiyo mechi ambayo yacheza away ni hiyo mechi na Simba. Hiyo ni away game kweli.
Na Azam
Na hiyo mechi ya Azam iko nyumbani kwake.
Azam nyumbani.
Mechi iko nyumbani kwake. Na hiyo na Namungo.
Ambayo hiyo sio nayo hiyo na hiyo pia sio ya nyumbani.
Afu hiyo pia si ya nyumbani, ya Azam.
Hiyo kama uko neutral tu. Hiyo against Azam. Yaani unacheza nyumbani lakini unacheza naye anakufanya wewe mwenyewe pia uwe second team ndani ya uwanja.
Ujione kama uko ugenini.
Na Azam sasa hivi katika msimu huu ndio nafikiri wameweka rekodi zile ile ambayo walichokuwa wanalalamikia kwamba kufungwa away, sijui sare away.
Hai. Azam wanakung'oa jino kwa ganzi. Yaani unaona kama vile hamna kilichotokea hivi, lakini yaani wanakung'oa jino kwa ganzi taratibu ta ta ta. Na ndio kitu ambacho hata KMC pia yani ndio wanataka kuadapt hiyo system.
Yaani kucheza, kutafuta ushindi kwa kucheza. Wewe ukisikia kama kuna neno ambalo Abdulhamid Mwalin analitamka sana akiwa kwenye touchline pale, cheza, cheza.
Play.
Tena kwa Kiswahili kabisa, sio play, kwa Kiswahili kabisa, cheza, cheza, cheza.
Na kwa kuchukua kauli yako hiyo, kuna mechi ile walipoteza kwa Yanga,
Ndio kitu ambacho anasisitiza.
Nani?
KMC. Walipoteza na Yanga nafikiri magoli yao yote mawili ni mawili ambao walikosea pasi za pale nyuma.
Yeah.
Pasi nyuma tu zile
Mechi ilivyoisha, nakumbuka nilikuwa naangalia Azam TV wakati anaojua Mwalini alisema sisi yani tuliamua tunaendelea kucheza hivyo hivyo pamoja na kwamba tumefanya kosa la kwanza, lakini hatukubalisha staili yetu. Tukafanya kosa lingine la pili, lakini tutaenda kwenye mechi mbili au tatu tutakuwa tumesharekebisha hili tatizo, lakini msimu wetu utakuwa bora zaidi kuliko kubadilishia staili tukicheza na Yanga alafu tukauharibu msimu mzima. Kwa hiyo ukiwaangalia angalia KMC mara nyingi wanavyoanza pale, yani kwenye zile, yani unaweza kufikiri unaangalia kama Arsenal au Man City hivi.
Yeah.
Na wachezaji wale wamesha adapt ile hali. Yaani kipa akichukua mpira tu wenyewe wanajua kabisa tunakaa kwenye madaraja gani. Wanaanza kutokea nyuma na timu inacheza kweli, hata sio uongo. Yaani KMC akikupata vizuri anakuvuruga kweli.
Lakini Chazi Abel mimi na challenge KMC, na hata jana nimeangalia ile mechi vizuri tu kwa sababu ni mimi mshabiki wa Morin. Lakini nafikiri nasubiri msimu uishe, lakini msimu ujao hamna eneo ambalo wanatakiwa kulitazama sana, na ninaamini mwaka huu limewanyima pointi nyingi, pamoja na kuwa na mfungaji ambaye ni watatu sio wanne kwenye ufungaji.
Watatu.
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 Lakini ukiangalia nafasi ambazo KMC wametengeneza, kuna mechi nyingi sana walikuwa na deserve kushinda hata magoli 4 5. Sijui nyinyi waandishi ambao mnaangalia.
Kwa sahihi kabisa.
Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la KMC msimu ujao, na ndio anachosema Chazi, unaweza ukaja msimu ujao na timu yako hiyo hiyo ukaamini kinachotokea utakuja kukiona msimu ujao.
Kama wakibaki naye Mwalimu lakini.
Kama tabaki naye Morin, maana nafikiri naye kashajiweka kwenye nani fulani, kwenye
Na eneo la goalkeeper pia.
kwenye level fulani.
level fulani. Lakini lazima eneo la ushambuliaji la KMC waliangalia.
Lakini pia kipa.
Kipa
Eneo la kipa pia nalo walitazame sana.
Na kipa walitazame sana msimu huu.
Wilbo Maseke, Dennis Richard ni wazuri lakini
Wamekuwa na makipa wawili ambao wote hawana, yani wote kama vile viwango vyao vinafanana.
vinashabihiana.
Na hata katika huo mfumo wa kucheza kuanzia nyuma unahitaji kipa ambaye sio tu anajua kudaka.
Yani sawa, sahihi kabisa unachosema.
Yaani kipa ambaye footwork yake iko vizuri.
Kabisa.
Kuna counter attack moja alianzisha yule kipa wa Kagera Sugar. Yaani walishambulia KMC, akaupiga kibao mpira, aliudaka mpira pap. Alipiga pinpoint moja hiyo ya mpira wa kibao hivi mpaka nafikiri alikuwa ni Chirwa yule.
Kibao inapigwa ile.
Alipiga mpira pinpoint kabisa na akawa na madefender wawili tu. Yaani one against two yani. Kuna tulikuwa tumekaa pale juu nikamwambia, umeona goalkeeper? Umeona goalkeeper? Yule goalkeeper ni mtu ambaye miguuni yuko vizuri sana.
Alafu ndo nimemuona mimi mechi ya jana, au labda sijaangalia mechi nyingi za Kagera. Maka walimchezeshaga yule mwingine.
Yeye Ramadhan Chalamanda.
Lakini nimeshangaa jana, mbona sio Chalamanda?
Mzuri sana kipa kwenye footwork yuko vizuri.
Unajua ukitaka kujua eneo la kipa ni sensitive na ni eneo ambalo linaweza likaamua msimu kwa timu. Tazama Azam tangu alipompata Mohamed Mustafa.
Yeah.
Yaani Azam tumekili hapa inashinda. Lakini kuna game ambazo Mohamed Mustafa kaiweka timu mchezoni. Tena mechi karibia 4 au 5. Kwa hiyo unaona kabisa, ndio maana nakwambia ni kuna maeneo ni crucial, lazima upate mchezaji ambaye anakuwa anatengeneza utofauti wa timu nzima.
Kabisa.
Sasa hivi unajua hata wale goalkeeping coaches wale, yani sasa hivi wameacha ule, yani wamepunguza, hawajikiti sana kwenye kumpiga kipa mashuti kwenye engo sio hii adaki adaki adaki.
Unajua nilimsikiaga nani?
Hapa. Yani tucheze, yani wewe yani, chukua mpira utucheze mguuni.
Unajua nilimsikia nani Ahmed Morocco wakati akiwa na Mungu. Aliuliza swali moja kuhusiana na kipa, kuna kipa mmoja nani kabla first 11 au nani na Imana, kuna kipa mmoja alikuwa anaanza first 11 ni Mgana, alikuwa nani yule? Ni Mgana.
Ah, Balora.
Barora. Akaambia kwa nini umeanzisha Barora wakati kupo ni first 11 lakini wao wametumia sana nani na Imana ni Burkina Faso ile.
Burkina Faso.
Akajibu kwamba hapana, sasa mpira sasa hivi ni umebadilika, modern football. Sasa hivi lazima kipa nyuma lazima uwe na touch nzuri kwenye kucheza. Kwa hiyo unapocheza kipa na mabeki nao wanacheza. Na timu inatoka vizuri na kushambulia. Lakini kipa ndo unadaka ukidaka tu unapiga unacheza, hapana.
Ile anadaka kama nyani.
Siku hizi ipo ile.
Akina marehemu.
Ipo siku hizi ile.
Unajua, lakini kingine cha kuangalia, mimi nimeenda kwenye mazoezi, nafikiri nimeenda kwenye mazoezi kama timu tatu hivi nne za ligi kuu msimu huu.
Akina Msimu huu.
Makipa wengi sana kuna muda makocha wanaoingiza ndani.
Wewe wanacheza wengi.
Wacheze.
Yaani mfano kama mimi nilienda mazoezi ya Simba, Ayubu anacheza ndani. Yaani amekaa golini alafu baadaye mwalimu wake akamtoa golini akamweka kipa mwingine afu akaingia ndani. Akawa anacheza kama beki wa kati. Kwa nini? Inamsaidia ile kuzoea touch za miguu. Lakini Ukiangalia hata mazoezi ya timu sio nilikuwa naangalia nafikiri ni Man City eh? Pande fulani hivi unaona kabisa ni goalkeeper yuko ndani anacheza. Kwa hiyo ile inawasaidia. Kikubwa kinachotakiwa ni kwamba kama tunabadilika, tukubali kubadilika na aina ya makocha wa makipa pia ambao tunao. Yaani sisi tuna makocha wa makipa wachache na wengi ambao sisi tunao sio makocha wa makipa. Kubaliane kwanza kwenye hilo. Sasa mimi mmoja ya mtu ambaye alikuwa anamtegemeaga angekuwa kocha wa makipa ni Juma Kaseja.
Waliwahi kudaka.
Juma mimi mshikaji wangu sana. Nikawa nategemea ndio huyo ambaye yuko Kagera nafikiri sasa hivi.
Yuko Kagera sasa hivi.
Yeah.
Lakini Juma hakwenda kusomea coaching ya magolikipa.
Alikuwa anasomea coaching kama coaching.
Coaching kama kawaida, kama zingine. Ambao ni mtu ulikuwa unamtegemea kwamba bwana kwa experience yake huyu. Mfano angeamua bwana mimi najikita huko, tungepata bonge moja la kocha. Sasa hicho inasaidia, sawa, ameenda kuchukua hivyo, lakini tunapunguza wigo mkubwa sana huku kupata wale makocha bora wa magolikipa. Ndio maana ukimwona kama huyu kocha wa Simba nani anaitwa? Kadena.
Yeah.
Kadena ukiingia kwenye page yake ile, ukiona mazoezi anaotoa sasa, yaani makocha wote walikuwa wanatoa hivi, mbona yaani tungekuwa na magolikipa wazuri sana. Mimi ni mfuatiliaji sana wa page yake. Unaona yale mazoezi ambayo anawapa makipa wake, anafanya spini. Na ukimwangalia ukisoma CV yake, specialist kwa ajili ya magolikipa. Nafikiri lazima tufike
Yeah, japokuwa kwenye coaching lesson yake iko vizuri.
Yeah. Lazima tufike stage tutengeneze yani daraja la makocha wengi wa magolikipa. Nafikiri wanaweza kuja kutusaidia zaidi baadaye. Sababu mpira wenyewe umeshabadilika siku hizi, sio ule wa zamani tena.
Kwa hiyo tukiacha mjadala wa magolikipa, tunakubaliana kwamba sasa hivi ligi iko hapo.
Sasa
Ligi iko hapa.
Yeah.
Na sijui kwa nini lakini Chazi ya kuiweka.
Ligi iko hapo na pale juu kwenye timu mbili.
Kwenye nafasi ya pili
Chazi sijui kwa nini ya kuiweka Dodoma Jiji hapa. Sijui.
Mashujaa ipo.
Mashujaa kaiweka na Mashujaa nilikuwa nataka nije kuizungumzia. Sasa Mashujaa kwenye mechi zake alizobakia nazo, yeye ana mechi 4 nyumbani. Ndio maana nasema Chazi ameleta uhuni kidogo, kuna timu kagundua hii. Kuna ana mechi 4. Katika mechi 4 ndio maana nataka nimuulize Chazi kwa nini sijui kuiweka Dodoma Jiji?
Kwani Tete inasemaje?
Ratiba ya kilio vibonde ligi kuu bara.
Vibonde wangapi? Kwani kwa mujibu wa msimamo vibonde ni nani na nani na nani na nani?
Sasa umezingatia criteria gani?
Yaani wewe
Eh?
hatujazui.
Criteria gani kusema huyu kibonde?
Kwani kibonde kwenye msimamo anakuwa yupi?
Kwa hiyo umeanza kwenye wale wanacheza playoff.
Wa mwisho
Kwanza kuna unajua kuna ambao wana kushuka, kuna wale ambao wapo kwenye position ya kucheza playoff.
Ambao kwenye nafasi ya playoff.
playoff mtoano.
Hao ndo tunahesabu ni vibonde kwa sababu wako katika zoni ya hatari.
Kwa ndo kuna Geita, Tabora, Mtibwa na Mashujaa.
kwa sababu Mashujaa ana mechi ya mwisho anamaliza na Dodoma.
Sawa. Hebu tukajiunge na Ally Bakari Mufti tuone yuko wapi kwa sasa na kitu gani ambacho ametuandalia asubuhi hii kwenye kijiwe cha magazeti. Ally Bakari.
Tulie tu. Naam, Alwatan Ramadhan Ngoda, sisi tumeamkia hapa eneo la Manzese Bakhresa, eneo ambalo ni kijiwe cha watu wa mpira, lakini sio hivyo tu, ni eneo ambalo kuna vijiwe ama matawi mawili, moja la Simba lakini lingine ni la Young Africans. Na sio hivyo tu pekee, lakini eneo hili pia kuna vijiwe viwili vya magazeti kuonesha ya kwamba watu wa hapa ni wasemaji wazuri wa magazeti. Sasa kimoja kipo hapa, kingine kipo mbele kule. Tukipata muda tunaweza tukasogea, lakini kubwa, wacha tuangazie hapa kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya michezo ambayo ndio sisi yanatuhusu zaidi katika kipindi hiki cha kurasa za mwisho. Na gazeti la michezo ambalo limebakia hapa katika kijiwe hiki ni gazeti la Mwanaspoti, na habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti likisema ya kwamba mwenye namba yake anakuja, vita ya baki kwa Simba Azam FC. Lakini pembeni hapa kuna taarifa ndogo ikisema Simba dhidi ya Tabora United kesho Jumatatu saa 12:15 jioni Azam Complex, na kuna picha za wachezaji wa Simba Che Malone Fondoh na Inonga Baka huko kwa upande wa Simba. Lakini huku kuna habari ndogo hapa, kuna picha ya Kibu Dennis, lakini ikisema ya kwamba nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja eneo moja litakalombeba. Hiyo ni habari kumuhusu habari inayomhusu Kibu Dennis. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na story story mitandaoni na hata katika vijiwe vya kahawa kuhusiana na mambo ya usajili. Unayojua ya kwamba tunaelekea katika mwisho mwa msimu huu wa 2023-24, lakini leo hii kuna mchezo mmoja wa NBC Premier League. Young Africans itakuwa ugenini Kule Lake Tanganyika Kigoma kucheza dhidi ya Mashujaa. Na unafahamu ya kwamba mwaka 2021 Yanga ilikwenda katika dimba la Lake Tanganyika kucheza mchezo wa FA Cup dhidi ya Simba, ikapoteza pale goli 1-0. Kisha ikarudi tena katika dimba lile kucheza dhidi ya Ruvu Shooting ambayo kwa sasa imeshuka daraja na ikatoka suluhu. Kwa hivyo inarejea tena na mapokezi jana yameonekana. Sasa tuzungumze na wenyewe wenye timu zao hapa. Bwana, habari yako?
Habari fresh tu.
Bwana, tangu nimefika hapa nimekukuta hapa katika magazeti ukipiga jicho katika magazeti ya michezo hapa. Hebu tuambie kwanza katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari gani wewe imekuvutia zaidi?
Mimi habari zote zimenivutia. Kwanza yeye mwenye namba yake amekuja. Sasa namba yake imekuja nani? Kwa sababu mwenye namba ni sisi Yanga ndio tunaongoza pale ligi, hakuna mtu wa kutushusha. Sisi ndio wenyewe pale, hakuna mwingine. Sasa ametoa picha ya Simba, kuna wachezaji pale ya Simba wawili. Kati sisi ndio wenyewe pale, wenyewe wenye ligi yetu wana Yanga.
Yaani nyinyi ndio wenye ligi.
Ndio wenye ligi yetu.
Mmejimilikisha
sana. Sababu sisi ndio mabingwa. Tumechukua mara nyingi, hakuna timu yoyote Tanzania hii ilichukua mara nyingi zaidi ya kwetu sisi. Sisi ndio wenyewe.
Katika dimba la Lake Tanganyika leo hii dhidi ya Mashujaa. Mashujaa ambayo hali yake kidogo sio nzuri, wapo mwisho kule wanashika nafasi ya 14 wakiwa na pointi 23. Kwa hivyo leo huenda wakawa tofauti kidogo. Hauogopi wewe?
Sisi hatuwezi tukaogopa kwa sababu katika ligi kuu hii wale watu wazima wenyewe tushawachapa. Ushanielewa eh? Katika ligi kuu hatuna timu tuna wasiwasi nayo. Hakuna timu tuna wasiwasi nayo. Mtu mzima kala tano, kaja kala mbili. Sasa kuna mtu gani kutusumbua sisi? Unavyoona. Mtu mzima kala tano baba yao, na huyo kala mbili. Mechi ya pili tumempiga nje ndani, tumempiga kushoto, tumempiga kulia. Hata tutusumbua nini sisi? Sisi hakuna timu kutusumbua ligi kuu.
Sawa, huyu bwana alikuwa anakujibu jibu kwanza. Bwana, hebu sogea kwanza huko.
Muulize Lake Jua anapajua.
Sogea tu, sogea huko. Mambo vipi kwanza?
Shwari kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Riziki.
Hebu ulikuwa unamuulizaje bwana?
Namuuliza Lake Tanganyika anapajua?
Kwani kuna historia gani Lake Tanganyika?
Muulize.
Wewe tuambie.
Mwaka juzi tu. Wewe ujala moja hapa mechi ya FA.
Leo anacheza na Mashujaa lakini
Leo mapema tu she.
Kwamba
Mashujaa na Yanga mapema tu.
Nani sasa anatoka?
Sasa Yanga unamuona nafasi ya kwenda?
Yaani kwamba atafungwa leo na Mashujaa?
Si Mashujaa wako pale kwao?
Ndio.
Wewe shehe, kile chungu kishawaka moto ni hatari.
Unaogopa Mashujaa wewe?
So kama nawaogopa.
Wanakutisha Mashujaa?
Yaani Yanga yenyewe anaogopa ule uwanja wenyewe. Natamani hata ile mechi ingehamishwa kapelekwa hata CCM Kirumba.
Wewe.
Si ule uwanja wa Mashujaa? Si Kigoma? Yes, baadaye. Kesho njooni hapo mtoje.
Kwamba watafungwa
mapema tu. Si Yanga hiyo anakuambia sijui fulu mkoko. Au utakuja kutafutana hapa kaka.
Timu yako kesho na Tabora United, na yenyewe Tabora United haipo nafasi nzuri.
Si hatuna wasiwasi kabisa. Yaani huku pembeni umemweka Lada Kichasambi. Huku sijui una Karabaka, una Fred Funga Funga. Katikati una Mzamiru, una Sadio Kanuti. Wewe Tabora anatokea wapi? Yaani Tabora basi nimemkosa kosa labda Chamanzi 3 4. Sasa anapitia wapi? Golini una Ayubu Lekredi, una Israeli Mwenda, Shabalala. Hapo una Hussein Kazi, una Che Fondo Maroni. Wewe unapita wapi?
Wewe bwana.
Hapo unahitaji utulivu tu. Na unakocha Juma Mgunda. Bala lake hilo shehe.
Umemtaja kocha Juma Mgunda, mechi ya pili ya chini ya kocha Juma Mgunda, na kesho itakuwa ni mechi ya tatu. Hebu tuambie ujio wa kocha Mgunda, wewe shabiki wa Simba umepokeaje?
Kwanza kocha Mgunda ni kocha. Yaani tofauti sio kocha, ni walezi wa vijana. Ndio maana wapata kila kijana anaamini kwamba mimi niko na kocha Juma Mgunda, lazima nicheze mpira uchezwe. Namuona wale vijana wanacheza mpira, Karabaka ulikoja muona Lada Kichasambi. Yaani unaweza kusema alikuwa anacheza msimu mzima mfululizo. Ndio wamepewa mechi ile pale. Na ile mechi ndio ilikuwa kwanza. Je, wakipewa mechi nyingine she? Nahitaji pale utulivu wa hatari. Muulize Mtibwa akuulize defense yake ilikuwaje. Huku Lada Kichasambi anakuja, Karabaka anakuja, huku Fred Funga Funga anakuja, unamzoea nani?
Fred Wewe bwana.
Funga Funga.
Haya, huyu shabiki wa Simba. Hebu kama kuna shabiki wa Yanga mwingine?
Hawezi kuwepo.
Nafahamu huyu bwana amemtaja kocha Juma Mgunda, alianza na mechi dhidi ya Namungo kule Ruangwa, lakini kisha mechi nyingine hapa dhidi ya Mtibwa, ya kwanza ilikuwa 2-2, ya pili akashinda 2-0, ya tatu kesho itakuwa dhidi ya Tabora United. Mambo yatakuwaje? Na sifa umezisikia za kocha Juma Mgunda. Boli tembea. Washabiki wa Yanga yupo wapi mwingine? Hakuna. Hakuna shabiki wa Yanga. Bana, mambo.
Safi kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Yaani umejificha, unaogopa Mashujaa?
Mimi simuogopi Mashujaa.
Maneno ya huyu bwana yamekutisha.
Maneno haya ya huyu mwenzangu.
Wewe shabiki wa Simba wa Yanga?
Mimi wa Simba.
Hebu tuambie.
Ila nataka nimjibu huyu kwanza kwa La
Hebu mjibu. Kibu. Au la?
Hii nasema mwenyewe amerudi, anamaanisha ni beki kwamba amepona anarudi kwenye namba.
Inonga huyo eh?
Inonga.
Bwana umesikia? Hebu umesikia?
Sisi bwana mnamrudishana kwa yule kule yule. Ushanielewa? Hiyo hiyo wanasema wewe mashujaa, mashujaa kwa Simba sio kwa Yanga. Utanielewa eh? Mashujaa kwa Simba sio kwa Yanga.
Yaani ushujaa wao ni kwa Simba.
Kwa Simba sio kwa Yanga.
Wewe bwana, eti ni kweli
Kwa Yanga.
kwamba ushujaa ni kwa Simba tu?
Hao ujue tuseme washalewa ile timu yao kwa sababu wanajiamini, wanafanya kila kitu. Umeona? Lakini Mashujaa mimi ninavyojua, Simba sio katoka pale kwa penalti, sio kama mbovu. Mashujaa mwenyewe ni mzuri. Kwanza yuko pabaya hata kushuka, au ile timu ya jeshi ujue. Sio ya kudharau. Usiende Kigoma ukaenda kusema labda mimi hapa nitapita tu kiulaini kama labda na timu zingine. Yaani Mashujaa wale wanabaki Mashujaa, ndio maana wana rekodi ya Simba kumtoa karibia mara mbili kwenye FA. Kwa hiyo wanapoenda pale asijiamini kwa maneno, ajipange. Sio kirahisi kwamba naenda pale napita. Yaani asijiamini sana.
Sawa. Naam, Alwatan Ramadhan Ngoda, pamoja na uwepo wa kipupwe kidogo ama upepo ama kimbunga Hidaya, lakini huko sisi nje huko tunaendelea kujidai, na umewasikia hapa mashabiki wa Simba na Yanga wakitamba kwa namna yao. Basi tusubiri saa 10 leo hii na kesho tuangalie Simba dhidi ya Tabora United. Nirejeshe matangazo kwako.
Na Ali Bakari Funga Funga, tumefurahi kuwa nayo kutokea hapo maeneo ya Manzese Bakhresa. Tumefurahi kwa hicho ambacho mashabiki wamekizungumza, na bila shaka wote wana shauku ya kuona nini ambacho kinatokea pale Lake Tanganyika, lakini tukutakie urejeaji mwema studio na kuendelea na majukumu mengine ya hapa Tabata TOT. Shukrani sana kwa wakati huu. Huyo ni Ali Bakari Mufti akizungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kwenye kijiwe cha magazeti pale Manzese Bakhresa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Hii ni kurasa za mwisho asubuhi ya Jumapili, asubuhi ambayo ikifika tu saa kadhaa baadaye tunapindua, tunaacha, tunatoka kwenye weekend tunakwenda kwenye mwanzo wa wiki. Mwenzangu Juma Jabiri pamoja na jopo langu Charles Abel Kisu, Wilbert Molandi, Michael Fidel Kashinde pamoja na Philip Nkini. Tunakushukuru sana wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kurasa za mwisho. Wale ambao wanakwenda kwenye misa za baadaye baadaye waende, na wale ambao tunakwenda kupiga ndiki na timu zetu za veterani wenzetu. Wilbert Molandi amenikataa. Amesema yeye ana timu yake.
Mimi timu yangu sijazeka.
Nataka nimpe ndondo, amekataa.